Diinta iyo dhaqanka meeshay isku khilaafaan yaa weyn? Takbiir, takbiir! Wasiirka takbiir laba idinka cabsoonaysiin. Takbiir, takbiir! Walaalkeen Mustafa Cumar, madaxweynaha kalinka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, maanta waadna sharaftay, waad noo imaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku sharfo tolkaada aad u imaatay. Ani mar horaan sheegay, dowlad kasta oo Soomaali oo dhisan, midda markaa dhisan ayaan ka dambeeya. Hadda ani waxaan ka dambeeyaa Mustafa. Ninkii xaman wuu xaman, laakiin region Soomaaliya waxaan ka dambeeyaa Mustafa. Dowladda Itoobiyana waxaan ka dambeeyaa Prime Minister Abiy. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka dambeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa. Dowladda Jibuutina waxaan ka dambeeyaa Ismaaciil Gelle. Anigoo ku hadlaya weliba afka dowladda Kenya iyo madaxweyne William Ruto. Marka meelaha kale xaawaxaawooda kale iyo waxa maarata fadhi kudirka dhegaysanay Aadan Barre hadle. Ummi si kale ugu yeer maanta umul mudhe waxa uu sheegay. Galabta markii la noqdo awa deeqow gogol inaan dhigana waa Sofiyo. Anagana gaaris gogol aan ku dhiganaynaa. Gabadha anada habas weyne kii maanta magac kale ugu yeertay. Laakiin anaa samaynta xiri. Adiguna iska ogolo waxaa dhahdaa samaynta waa dembiga ogolaad Aadan Barre samaynta xira. Mheshimiwa we Sifuna, nisikize mimi, tangu Kenya ianze uhuru, mara ya kwanza barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera ndio saa hizi tunaona lami. Kenyatta hayati ametukataza barabara. Mzee Moi akatukataza, akajaribu akalete kutoka mpaka bridge. Uhuru akaweka ingine kidogo mpaka hapa Modika. Ruto alikuja mwenyewe akalala Mandera. Hakuna rais alilala Mandera. Leo kipande hapa vijana hawa wanakata bila kuulizwa swali. Anaweza kucross huko Ethiopia hata akuwe waziri huko. Hapa hii dunia hii yote ya Horn of Africa, sisi wa Somali number 2. Number 1 ni Oromo. Wako 60 million. Sisi wa Somali ni 40 million. We have produced even a minister in Canada. We have produced a congresswoman in the US. And we are telling Riggy G, matusi wachana naye. Wewe wacha kutusi rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sisi tuko na ardhi, 75% of the landmass of Kenya is in the ASAL. Iko kwetu, eh? Wewe hata tukikuangalia kwa Google Map, wewe ni dot. Tukikuangalia kwa Google Map, wewe ni dot, dot. Yani la cabsini le? Yani la cabsinin. Meesha nin marti we ma jiro. Dhaqanka waan ogolnahay, hidaha iyo dhaqan waan ogolnahay, carruurteena inaan luqadda barno, inaan dhaqankeena aan haysano, laakiin meesha dhaqanka iyo diinta ay iskhilaafayaan, ani Aadan Barre waxaan raaci diinta. Hadday diinta iyo dhaqanka meesha isku khilaafaan, yaa weyn? Takbiir! Takbiir! Wasiirka takbiir laba idinka cabsoonaysiin. Takbiir! Takbiir! Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Mudanaha gavana wetu wa Garissa, marti sharafka maanta noo jooga meeshan, walaalkeen Mustafa Cumar, madaxweynaha kalinka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, maanta waadna sharaftay, waad noo imaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku sharfo tolkaada aad u imaatay, magaaladaadi baad imaatay. Marka waan ku soo dhowaynaynaa, suurtintan ka weyn ayaan ku samaynaa insha Allah. Governor Ahmed Abdullahi, gavanaga Wajeer, ambaye pia ni Chairman wa Council of Governors, karibu ndugu yangu. Governor Abshiro, anaitwa Abshiro. Mheshimiwa Sifuna, hiyo ODM mimi na kina Abshiro ndo tumeanzisha na Ruto. So wewe lazima ushukuru sisi. Tulikupatia chama, na hiyo chama mimi na I am so proud of you. You are running it very well. And it is the only oldest party in our country. So huyu Abshiro na Mheshimiwa William Ruto na baba, sisi ndio waanzilishi wa chama cha ODM. Tulikosana huko mbele, lakini kwa mapenzi ya Mungu sasa sisi wote tuko pamoja. Na wewe mimi nakuomba kwa heshima, chama cha ODM haikubali siasa ya ukabila. Wewe simama na Mheshimiwa William Ruto haamini siasa ya ukabila. Ndio leo unaona wengine wameanzisha siasa ya ukabila, lakini nitaongea. Mheshimiwa mzee wetu, rafiki yangu sana, gavana wa Lamu Issa Timamy, karibu, wewe ni jirani wetu. Senator wa Nairobi, Secretary General na Deputy Party Leader wa Nairobi, rafiki yangu Osotsi, karibu sana. Meeshan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Hamza waxaa u fadhiyaa safiirkii Soomaaliya. Markuu safiirka fadhiyana madaxweynaha waa fadhiyaa. Markuu safiirka Jibriil u fadhiyana walaalkeen Hamza waa fadhiyaa. Safiir soo dhawow, adigoo mathalayso Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Hamza iyo dowladda Soomaaliya oo aan zaid u aqoonsannahay oo aan la shaqayno. Ani mar horaan sheegay, dowlad kasta oo Soomaali oo dhisan, midda markaa dhisan ayaan ka dambeeya. Hadda ani waxaan ka dambeeyaa Mustafa. Ninkii xaman wuu xaman. Laakiin region Soomaaliya waxaan ka dambeeyaa Mustafa. Dowladda Ethiopiana waxaan ka dambeeyaa Prime Minister Abiy. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka dambeeyaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hamza. Dowladda Djiboutina waxaan ka dambeeyaa Ismaaciil Gelle. Anigoo ku hadlaya weliba afka dowladda Kenya iyo madaxweyne William Ruto. Marka meelaha kale waxaa wada kale wax maarta fadhi ku dirka dhageysanay aadan bara hadle. Saas mo. Saas waay ha. Doorasho markii la gaaro ninkii rabaa ha helo. Shacabka amween somo. Dada yangu waziri, mimi nashukuru sana, karibu hapa. Mimi nilikuwa pamoja na bwana yako marehemu, a very decent man, a very good man who was with us. Alikuwa senator pamoja na Senator Osotsi na Senator Sifuna. Karibu sana. Dada yangu Ummi, ninkan jaa loo deputy governor waa wuxuu ka imaaday dhinacan South. Ummi si kale ugu yeer maanta umul mudhe waxa uu sheegay. Galabta markii la noqdo awa deeqow gogol inaan dhigana waa Sofiyo. Anagana gaar gogol aan ku dhiganaynaa. Gabadha anada habas weyne kii maanta magac kale ugu yeertay. Laakiin anaa samaynta xiri. Adiguna iska ogolo waxaa dhahdaa samaynta waa dembiga ogolaad aada farsamada xira. Huyu Harriet ambaye ni advisor wa rais kwa mambo ya wamama, karibu Garissa. Walaalkeen former Prime Minister, Vice President Jubaland, Fatuma Gedi soo ma garaysiin? Fatuma Gedi, eh? Kabamba yaa ka saynin. Canabna yaa ka saynin. Sofiana na Meja. Yes, Meja na maji safi. Sijui maji safi ni gani? Na mnajua Weitan. Weitan ni mtu alisimama, wewe Sifuna, senator. Huyu Weitan umchunge. This one huyu has a future. Huko Mandera akisimama watu alafu nimesahau ndugu yetu deputy governor. Huyu deputy governor ni wa Garissa pia. Deputy governor wa Mandera Dr. Ali.
Huyu Weytan, tuko na RC wetu, Regional Commissioner, County Commissioner, wakuu wa serikali, kwa sababu mimi naongea kwa niaba ya serikali. Mimi niko na maneno mbili. Moja, Mheshimiwa Sifuna, umefanya kazi yangu rahisi sana. Kama unataka UHC mambo yao tutatue. And you know I am a man who believes in devolution. I am a man who believes health is a devolved function. Wewe mwenyewe, wewe na Mheshimiwa Dekow na Mheshimiwa Weytan na huyo Mheshimiwa Deputy Party Leader, nyinyi mnajua budget making process is a function of parliament. Na wewe ndio kwanza unagawa katika Senate pesa ya county na ya national. Division of Revenue Bill na county revenue allocation yako. Na mimi na nurses mnisikize, mimi sina pesa. Ile pesa niko naye ni 3.5 billion ya contract. Na hiyo 3.5 billion wakati nilienda sijui ilikuwa nafanya nini afya, kwa sababu katiba ya Kenya Schedule 4 inasema resources follow functions. Wewe ukiwa nurse, kama wewe ni nurse na umesign contract na county government, pesa yako itakuwa kwa county government. 1st of July I am transferring the whole payroll. Kwa sababu wewe unafanyia governor, ni governor ndio anakuona kama umefanya, kama hujafanya. Sasa mimi nakaa wizara ya afya nitajuaje? Ya pili, Sifuna na Osotsi na Senate sasa hii walisema wanaongeza pesa ati 450 billion. Pesa ya UHC iko hapo. Nyinyi mseme hivyo tu, munitumie. Mkinitumia 4.2 million, mimi nalipa UHC. Msiponitumia, wacha wafanye demonstration Senate na National Assembly. I am as straight as that. Yeah, na unajua vile unapata SMS, mimi napata SMS. Na mimi nawaandikia no problem. Hakuna kitu kingine. Wengine wanalia. Unajua lazima tujue katika katiba ya Kenya kutenga pesa, the function of budget making ni ya Senate na National Assembly. So Bwana Panyako na nurses and all healthcare workers under UHC, you have an opportunity to go before Senate and the National Assembly so that they give me the 4.2 billion to make you pensionable, permanent and pensionable. I am ready to do that. SHA, mimi nataka niombe kaunti zetu za hapa Northern Kenya. Na mimi nataka nishukuru Governor wa Wajir, ameweka bidii, ako juu. Lakini katika 10 best counties, sisi wafugaji hatuko. Sisi tuko katika ile bottom counties. Na mimi nataka niseme watu wa Garissa and hasa our governor, please direct your CEC for health and your chief officer for health first to register your facilities so that they can access the free primary care that Parliament has allocated close to 30 billion katika dispensary ya serikali ama private na health center na sub county. Ukienda na ukuwe member ya SHA unatibiwa bure na unaenda nyumbani. Hata huyo ametibiwa jana. Wangapi wako kwa SHA? Alafu tukisimama leo Wakenya milioni 22 wamejisajili katika SHA. Social Health Authority is going to transform the healthcare system in our country. Ya mwisho, Governor, ODM ni chama ya kitaifa. UDA ni chama ya kitaifa. Siku hizi karibuni tunaona watu wanaanzisha vyama vya ukabila. They want to form ethnic-based parties to balkanize and divide our people. You have seen what our governor has done today.
This region predominantly is a region ambaye wakazi wengi ni Wasomali, lakini tunaishi na Wakenya wengi, na mimi wamenipigia kura mara nne kwa vyama nne. Wakamba wamenipigia, Waluhya wamenipigia, Wakikuyu wamenipigia, Wakisii wamenipigia, kabila zote za Kenya, Wajaluo hasa walikuwa wanamwambia baba hapa, baba, kura ya juu wewe tafuta, tutakupatia, lakini kura ya MP ni ya Duale. Na wakati ya mvua na wakati ya ukame nilikuwa nasimama na hawa. Sisi wote hapa tumekaa, tumetoka kila kabila la Kenya. Wabajuni walikuwa hapa, Wamasai ma community walikuwa hapa, ile governor yetu alifanya. Sisi tunataka Kenya hiyo. And the only crime, ile makosa pekee William Ruto amefanya Kenya, ukiuliza watu, the only crime is that William Ruto said Kenya will be one. All communities will be one. They will be treated fairly and equally. Development ya hii nchi yetu itakuwa sawa. Mheshimiwa we Sifuna, nisikize mimi, tangu Kenya ianze uhuru, mara ya kwanza barabara kutoka Isiolo mpaka Mandera ndio saa hizi tunaona lami. Kenyatta hayati ametukataza barabara. Mzee Moi akatukataza, akajaribu akalete kutoka mpaka bridge. Uhuru akaweka ingine kidogo mpaka hapa Modika. Ruto alikuja mwenyewe akalala Mandera. Hakuna rais alilala Mandera. Leo kipande hapa vijana hawa wanakata bila kuulizwa swali. County Commissioner is here. Hata hii pasipoti huyo mtu tunamtafuta nipatie jina yake, lakini vijana bado wanapata pasipoti. Sisi tumepata uhuru katika serikali ya William Ruto, na mchana usiku, left or right, juu chini, 2027 inshallah, sisi wafugaji 14 counties, sisi viti za chini chini tutashindana, lakini sanduku ya president ya nani? Wangapi wanasema sanduku ya president ni Ruto? And when I speak, I speak for the people of Kenya, and I speak for the pastoralist, and I speak for the Muslim community. Your Excellency, our guest, sisi tunaambiwa sisi ni watu wachache. Tutakuwa wachache vipi? Sisi wa Somali tuko Ethiopia karibu 15 million. Huyu Abshiro akisanya hii watu wa Tana River mpaka Isiolo na Marsabit, anaweza kucross huko Ethiopia hata akuwe waziri huko. Hapa hii dunia hii yote ya Horn of Africa, sisi wa Somali number 2. Number 1 ni Oromo, wako 60 million. Sisi wa Somali ni 40 million. We have produced even a minister in Canada. We have produced a congresswoman in the US. And we are telling Riggy G, matusi wachana naye. Wewe wacha kutusi rais kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ukiangalia Sifuna, ndugu yangu, you are a progressive leader. Wewe ukiangalia ile watu, ukiangalia Matiang'i, I was the leader of majority. Ukiangalia Linturi, ukiangalia Gachagua, tumekaa na cabinet na Linturi. Ukiangalia former speaker, ukiangalia Martha Karua, do you see those is the hope of Kenya? Wale wanaweza kukomboa Kenya? Vijana mmechukua kipande, si ndio? Na kura, na mmechukua kura ya Ruto. Safari mutaona hamjui. So we were telling the president, unite the people of Kenya, divide the development, the budget that our parliament is passing. Mkuria apate, Mteso apate, kabila kubwa wapate, kabila ndogo wapate, wale wamebaki nyuma, peleka hawa mbele, Kenya iwe moja. We want to have one indivisible nation called Kenya, Where the tribe, the religion, and the county you come from doesn't matter, and that is what our constitution is saying, and that is what William Ruto is implementing. Kama hutaki William Ruto, shauri yako hiyo. Ya. Na Ruto unatuambia one term. Yaani Sifuna akikuja kwako unamwambia ati unaleta nini kwa meza? Unaona madharau bwana. Ati Matiang'i anaambiwa umeleta nini kwa meza? Ati umeleta kwani Kenya ni nchi ya mtu mmoja? Kama ni hivyo basi Kenya kila mtu agawanye kipande yake ahame naye. Ya, kama ni hivyo sisi tuko na ardhi 75% of the landmass of Kenya is in the ASAL. Iko kwetu eh? Wewe hata tukikuangalia kwa Google Map, wewe ni dot. Tukikuangalia kwa Google Map wewe ni dot, dot. Yani la cabsini le? Yani la cabsini. Meesha nin marti u ma jiro. Meesha nin marti u nin kasta waddankan uu dhashay, nin marti u ma laho, nin nin kale shaah siiyo ma laho ama canjeera. Ugu dambayn, Soomaalida dhaqanka waan ogolnahay, hidaha iyo dhaqan waan ogolnahay, carruurteena inaan luqadda barno, inaan dhaqankeenna aan haysano, laakiin meesha dhaqanka iyo diinta ay iskhilaafayaan, ani Aadan Barre waxaan raaci diinta. Hadday diinta iyo dhaqanka meesha isku khilaafaan, yaa weyn? Takbiir! Takbiir! Wasiirka takbiir laba ininka cabsoonaysin. Takbiir! Takbiir! Dhaqanka waa la wadi, luqadda af Soomaaliya waa la barani, labiska waa la qabi, laakiin guntiino waa xaaraan. Soo dhaqan ma ahaan jirin. Guntiino gabadha waxay ku xiran guriga dhexdii, bannaanka waa xijaab. Haddaa waa arkayseen gabdhihii Balambala. Balambala warkii ay dhegeysteen. Xijaab ay qabeen somo. Gabadh waan u sheegay. Waxaan ku dhahay Balambala soo ma arkaysa Balambala. Dacwadii Aadan Barraa gaartay. Lama huraan waa diinta Islaamka. Marka gabana waad mahadsan tahay, waadna soo dhoweysay, marti culusa imaatay, xalay waad cashaad u samaysay, dad badanaa imaaday, magaalada maanta way barakaysan tahay, shaqo fiican aad qabatay. Xildhibaano fara badana oo countigeennana waxay jiraan safar, laakiin ninkoo waa qayliye oo abwaan magaaladan soo ma garaysid. Nin waxaa jira abwaan oo waxa maanta madax u gashadaa tin weyn. Ninkaas ninkaa la soo celiyo dhaqanka wuu ku daray. Soomaaliya waxay tiraahday ninkii geed tiriye oo yaa ka tagay muxuu dhahay? He? Ninkii geed tiriye oo yaa ka tagay. He? Asaga u sheeg, waxaan ku dhahay waawe adigana adab yeelaan ku dhahay gafanaga ka dambe. Marka ninkaas waa abwaan soomo? Abwaan markasta waran iyo wax uu wataa soomo? Hadda waxaa wuxuu dhahay maanta warankaan ku sii waran ima dhiibayside. Waranka waxaa dhahay meelaha ku hayso. Dhalinyaradana waxaan rabaa mukhaadaraadka iska daaya soomo? Soo kumaan heshin. Mukhaadaraada waa la diyaay soomo? Mawaqaa ma laho. Gabire ma adaysin laakiin hadda galabta waa bilaabaysin. Markaa soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Gabana adaan kugu soo celini. Waad mahadsan tahay. Ani waxaan rabaa on behalf of the people of Garissa inaan mahad weyn ku celiyo. Waad mahadsan tahay, soo dhawow. Wallaahi waxaan xaflad fiican baad noo qabtay. Sidaan malaynaya si ka fiican u soo baxday. Markaa soo dhawow insha Allah rusqanaysi.